Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. YERIKKO Nyerere baada ya kuhama katika chama cha Chadema na hatimaye ametimkia katika chama cha Chaumma. YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Twitter amezungumzia kuhusu maombi ambayo yalianzishwa na kanisa la Katoliki kuombea haki na amani, lakini pia akagusia namna chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kilivyounga jitihada za kanisa hilo la Katoliki kuombea haki na amani, na akasema kutokana na msimamo wa Chadema kuombea haki na amani ni kuunga hatua za uchaguzi au kuunga uchaguzi wa mwaka huu hapo Oktoba. Nataka nisome kile ambacho ameandika YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Twitter na nukuu: Novena ya kanisa la Katoliki ni kuombea haki na amani hususan wakati wa uchaguzi. Tafsiri yake wanataka uchaguzi wa haki na amani. Chadema wanasema no reform no election, na wamesema hawaingii kwenye uchaguzi, lakini wametoa wito wa wanachama wao kujitokeza kwa wingi kwenye novena ambayo lengo lake ni haki na amani wakati huu wa uchaguzi. Katibu mkuu wa TEC Father Dr. Kitima wakati akihojiwa na Marwa na Jambo alisema kanisa la Katoliki halijawahi kusema watu wasusie uchaguzi. Msimamo wao ni uchaguzi wa haki na amani. Chadema kuandika waraka wa kutaka wanachama na wafuasi wake waingie au waunge mkono kanisa la Katoliki, maana yake wanaunga mkono uchaguzi wa mwaka huu. Mwisho wa kunukuu kwa hichi ambacho ameandika YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi sana katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Salvet. Salvet anasema nimekuwa na hofu sana kwa familia yangu na nimekuwa na sali sana watu katika familia yangu wasije kujiunga na X au hata kusoma kitabu chako, maana huna akili kabisa na namwogopa sana hata wasione sura yako. Haya ni mawazo ya Salvet. Salvet anasema anaogopa sana hata familia yake isijiunge na katika mtandao wa Twitter. Lakini YERIKKO Nyerere amefunguka vitu vingi sana hapa katika chapisho lake. Cha kwanza kabisa anazungumzia namna kanisa la Katoliki lilivyojiunga katika maombi ya siku takriban 7 ambayo alikuwa anaombea masuala ya haki na amani, lakini pia amezungumzia swala la Chadema kuunga mkono harakati za kanisa la Katoliki katika kuombea haki na amani katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini naendelea katika eneo la maoni hapo, namuona Onesmo Lexon anasema akunywa haraka, nataka ni kuchome moto vitabu vya huyu anayejiita jasusi. Lakini WR anasema hakuna mahali ile sala imeandika kuhusu uchaguzi, isome tena, andika haki, imeandika haki na amani tu, usiongee maneno ambayo hajaandikwa katika sala wala usipindishe maana halisi ya hii sala. Lakini Comrade 93 anasema wanaosoma vitabu vyako ni sawa na wale wanaotoa sadaka misaada kwa kuomba omba barabarani, huruma sana. Lakini Saidi Mithu anasema unaendelea kujiwa ametukana kidogo, siwezi kusoma. Lakini JP anasema brother Winthi, do respect instead of murmuring about the former part Chadema. Why don't you focus on Chaumma agenda and what if offer Tanzania today? Constant dragging Chadema into every discussion doesn't add value. I can't stuck to what Chaumma stands for TFSU. Lakini Francis anasema unaweka toroli mbele ya farasi. Kanisa la Katoliki limeombea haki na amani. Kukiwa na haki reforms itafanyika. Reforms ndio haki zenyewe. Lakini Paulo JR anasema kuna kipindi Nilitaka ninunue kitabu chako ila kuna roho iliniambia tulia kwanza. Kumbe Mungu alitaka anionyeshe aina ya mtunzi ni nani. Sasa amenifunua na kamwe siwezi kuwaza kuhusu hilo tena. Lakini Obadi anasema Chadema inamaanisha taifa lipo kwenye uchaguzi, ila chama kinatamani kuona kila mdau wa uchaguzi huo haachwi pembeni kwa kigezo chochote kile, na ndio maana mara zote tumekuwa tukisema serikali isikubali kuendelea na mchakato bila reforms. Uchaguzi upo baada reforms kuanza sasa. Lakini Kibogoyo anasema nani huwa anaandika vitabu kabla sijafunga mlango? Inaonekana hujui useme nini, uwezo wako ukisema tu tunaona kabisa huyu ni tapeli. Lakini Lubada anasema wewe ni mchaka, wewe ametukana kidogo, siwezi kusoma. Lakini Pizo Boy anasema Yericko Nyerere katika watu hawana uwezo wa kufikiria ni wewe hapo. Lakini pia kiongozi anasema siasa ni sanaa, kila mmoja ana namna yake ya kujenga hoja. Waliosusia na walioshiriki wote wapo sahihi kile wanachokipigania. Katika mawazo ya Chadema yatakuwa sawa na ACT, hayatakuwa sawa na ACT au Chaumma. Sisi tunaunga mkono msimamo wa Chadema tutaenda wapi? Lakini Abdul Anwar anasema sasa pakishakuwa na amani, maana ni kwamba kama kuna uadui wa kisiasa unafutika, kama kuna akaa kuongea watu wanataka reforms zifanyike, kuna watu wanaingia kwenye uchaguzi. Hivi hao wanaonunuaga vitabu vyako akili zao zinakuwa sawa kweli? Ameuliza hapo. Lakini nasoma comment za mbili za mwisho tatu ambazo zinatoka kwa Fesmos pamoja na Mr. Daudi. Fesmos anasema Yericko Madenge anakufanyia utangazaji wa vitabu vyako usajili, wengi watataka kuchukua hivyo vitabu. Alifikiria ametukana, siwezi kusoma, lakini Mr. Daudi anasema mawazo ya Mungu si ya wanadamu, hivyo tunaweza kuomba uchaguzi, ila katika maombi hayo Mungu akaona hawa watu ni wape mwafaka kwanza, ndiyo uchaguzi ufanyike. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Yericko Nyerere katika mtandao wa Twitter, anavyosema kwamba kanisa la Katoliki limeombea haki na amani, lakini chama cha demokrasia na maendeleo kimetangaza kwa wafuasi wake kuwa waingie katika maombi kwa ajili ya kuombea haki na amani. Kitendo cha kufanya hivyo kwa kanisa la Katoliki pamoja na chama cha Chadema ni kuunga mkono katika masuala ya uchaguzi, lakini watu wamepinga sana vikali hichi ambacho ameandika Yericko Nyerere katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani mwana KUTV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio KUTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.